Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima, natumai mko buheri wa afya. Karibu katika somo la Kiswahili. Somo hili ni la gredi ya 4. Tutaweza leo kuangalia mada ya aina za maneno. Kumbuka kuna aina tofauti ya maneno. Basi leo tutaweza kujifunza aina hizi za maneno, ambayo kwamba ningependa leo tuanze na vivumishi. Ni vyema uweze kuelewa kwamba vivumishi ipo katika hali ya wingi, kwani vivumishi kwenye hali ya umoja ni kivumishi. Kivumishi ni hali ya umoja. Ikiwa kwa wingi tunasema vivumishi. Je, ni nini maana ya vivumishi ama vivumishi ni maneno yapi? Vivumishi ni maneno yanayoeleza zaidi kuhusu nomino. Ni maneno yanayoeleza zaidi. Maneno haya yanaelezea zaidi kuhusu nomino. Vivumishi ni maneno ambayo yanaeleza zaidi kuhusu nomino. Vivumishi hutumiwa pamoja na nomino. Kwa hivyo tutasema hutumiwa pamoja na nomino ili iweze ama kiweze kuelezea zaidi kuhusu nomino. Basi hebu tupate mifano ya vivumishi. Tuweze kupata mifano ya vivumishi hivi ambavyo vinaelezea zaidi kuhusu nomino. Mfano wa kwanza tuna neno zuri, inaweza kuwa zuri ama nzuri. Vile vile tuna baya ama mbaya. Tuna refu, waweza sema refu ama ndefu kulingana na nomino ambayo unaelezea. Tuna neno mwenye, vile vile tuna neno mwenyewe. Mwenyewe. Mfano mwingine ni chochote. Chochote. Vile vile tuna nyingi, changu, huyu, zake, tatu ama tano ama saba kulingana na idadi ambayo ungeweza kuzungumzia. Basi kumbuka mifano ya vivumishi: tuna zuri, baya, tuna refu, mwenye, mwenyewe, chochote au chote, tuna nyingi, tuna changu, huyu, zake, tano. Kumbuka katika idadi inaweza kuwa 5, 2, 7, 8, 9, 10 au waweza sema 100 na 100. Basi ningependa tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa zaidi kuhusu vivumishi. Mifano katika sentensi. Mfano wangu wa kwanza, chakula kizuri kinanukia. Chakula kizuri kinanukia. Chakula kizuri kinanukia. Je, kivumishi ni neno lipi ambalo tumeweza kutumia kama kivumishi? Basi utapata kwamba tuna neno kizuri. Chakula kizuri kinanukia. Kwa neno kizuri limeweza kueleza zaidi kuhusu chakula. Mfano wa pili, mtoto yule ameanguka.
Mtoto yule ameanguka. Basi kivumishi katika sentensi hii ni yule. Neno yule limeweza kuelezea zaidi kuhusu mtoto ambaye ameanguka, kwani mtoto ambaye ameanguka sio mwingine bali ni yule. Mfano wa tatu, vitabu tano vimenunuliwa. Vitabu tano vimenunuliwa. Kivumishi ambacho katika sentensi hii ni tano, kwani ni idadi. Imeweza kutueleza vitabu vimenunuliwa, lakini vingapi? Basi utapata kwamba neno tano limeweza kueleza zaidi kuhusu vitabu ambavyo vimenunuliwa. Mfano mwingine, mwanafunzi mwenye bidii atatuzwa. Mwanafunzi mwenye bidii atatuzwa. Je, ni neno lipi ambalo tutaweza sema ni kivumishi? Kivumishi ni neno mwenye. Mtoto mwenye bidii atatuzwa, kwani nimetueleza kwamba sio mwingine ilhali ni yule ambaye atakuwa na bidii ndiye atakayepata zawadi. Mfano mwingine, mchele wote uliwekwa ghalani. Mchele wote uliwekwa, kwani uliwekwa kwenye ghala. Basi neno ambalo limetueleza zaidi kuhusu nomino ambaye ni mchele ni wote. Mfano mwingine wa sentensi ni kwamba mti mrefu utakatwa. Mti mrefu utakatwa. Kivumishi tuna neno mrefu. Neno mrefu limeweza kutueleza zaidi kuhusu mti huo ambao utafanya nini? Utakatwa. Mti mrefu utakatwa. Mfano mwingine wa sentensi, viatu vyetu viliuzwa. Viatu vyetu viliuzwa. Kivumishi kwenye sentensi hii ni vyetu. Imeweza kutueleza kwamba viatu ambavyo vitakavyouzwa ni vyetu. Kisha nina mfano wangu wa mwisho, kijana mpole alichokozwa. Kijana mpole alichokozwa. Kwa hivyo neno ambalo limetumika kama kivumishi kwenye sentensi hii ni mpole. Limeweza kueleza zaidi kuhusu kijana ambaye alichokozwa. Kijana mpole alichokozwa. Basi ningependa kusoma kifungu kifupi ili tuweze kuona namna au jinsi vivumishi vimeweza kutumika katika hadithi. Na baada ya hapa tutaweza kutambua ni vivumishi vipi ambavyo vimetumika kwenye hadithi ambayo nitaisoma. Basi ningependa nawe pia popote pale ulipo uwe makini ili baada ya kusoma hadithi hii uweze kueleza ama uweze kutambua vivumishi ambavyo vimetumika kwenye kifungu. Nilishuhudia harusi kubwa. Ilikuwa sherehe nzuri ya harusi. Bibi harusi alivalia nguo nyeupe. Sehemu hiyo ilijaa watu wengi. Watu wote walitulia na kumtazama. Dakika chache baadaye, wasimamizi waliwasili. Walivalia mavazi mapya. Mavazi yao yalikuwa safi. Walivaa herini maridadi. Wanaume walivaa viatu vyeusi.
Natumai umeweza kusikia kifungu hiki. Basi ni vyema tuweze kupata vivumishi vipi ambavyo vimetumika katika hadithi hii ambayo inazungumzia mambo ya harusi. Vivumishi vilivyotumika kwenye kifungu ambacho tumekisoma, tuna neno kubwa. Kumbuka mwanzo wa hadithi tulishuhudia kwamba harusi ilikuwa kubwa. Kwa hivyo tuna neno kubwa. Lingine tuna nzuri, nyeupe. Vilevile rangi huwa ni kivumishi, kwani kinaeleza zaidi kuhusu nomino ambayo imezungumziwa. Tuna wengi, kumbuka wengi husimamia idadi, idadi ya watu. Kisha tuna wote, chache. Haya ni maneno ambayo yametumika kwenye kifungu ambayo ni ya vivumishi. Tuna mapya, safi, maridadi na vilevile tuna nyeusi. Maneno haya tumeyasoma kwenye kifungu ambacho tumesoma hapo awali ambacho kinazungumzia mambo ya harusi. Basi nami ningependa wewe kama mwanafunzi bora nikupe zoezi ambalo utatunga sentensi yako ama sentensi zako ambazo ni sahihi kwa kutumia maneno haya ambayo tumeyapata kwenye kifungu. Neno la kwanza au ni kubwa. Kumbuka utatunga sentensi yako ukitumia kubwa. Pili, tumia neno nzuri kutunga sentensi yako. Ya tatu, utatunga sentensi kutumia nyeupe. Kisha tumia neno wengi na utumie wote katika sentensi nyingine. Tumia neno chache, mapya, safi, maridadi na nyeusi. Kumbuka hapo awali tuliweza kutoa mifano ya sentensi ambazo zina maneno ambayo ni ya vivumishi. Basi nawe ningependa uweze kufanya zoezi lako kwa kutumia maneno haya ambayo tumeweza kuyapata kwenye kifungu ambacho tumesoma kinachohusu harusi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.